Namtizama yeye kweli. Ah. Hebu mimi kwanza nikae hapa nicheze hii simu.
Mie nishakwambia mie nakupenda sana weye.
Oh no.
Ehe. Yule mke wangu usimwogope, hana lolote mke wangu.
Eh?
Nakwambia mke wangu nikitaka furahi naye tasipati kufurahi, maana linkaa kama gogo lile gogo la nazi la yumba yumba kama yule mke wangu.
Oh my God.
Ehe, mie nakupenda we. Yule Ijumaa endape harusini kwao, akisha kwenda harusini tuwe utakuja mule ndani, aka Alhamisi, aka Jumamosi, aka na Ijumaa, we utakuja mule ndani, siku tatu hizo tutaenjoy. Ehe. Ehe.
Mume wangu, ilikuwa unaongea nini?
Kwani kuna nini? Napigwa jiwe hapa?
Hujapigwa na jua, umepigwa na mie.
Basi mimi niliza ninapigwa jiwe. Kuna nini kwani?
Ilikuwa unaongea nini humo ndotoni?
Sasa mke wangu kama mimi ningekuwa najua nilichonkiota, hangekwambia, ningekuuliza wewe. Mimi
Kumbuka tena.
ilikuwa Zile ndoto za mchana tu. Kwani nilikuwa nazungumza nini?
He, mie nakupenda wewe, mke wangu simpende, Alhamisi anaondoka. Naomba uniambie nani huyo alikuwa anamuota ndoto kwenye ndoto sasa hivi?
Mke wangu mimi simjui, kwa meta sijui nilichonkisema. Meta sijui kwa nasema nini. Ilikuwa ndotoni mimi usingizini. Wani singizia mimi sijasema kitu.
Hujui? Utajua.
Mimi sijasema chochote.
Usikose kusubscribe. Hapana, wewe umeandishi mekundu hiyo. Hiyo midude mekundu hiyo, ibonyeze. Ta, bonyeza kama hivi. Ubwi, halafu aje na hapa. Wewe kusha subscribe, mimi nikitoa watu huku, wewe utaniona. Ndio mie pamoja na Kombo Bichwa, bichwa la dhahabu, waliona hili.